Mkaa unaenda bibi?
Bibi, mkaa unaenda?
Kama mwanzo nimeanguka.
Mkaa umeanguka?
Umeanguka vipi?
Kivipi tena?
Mkopo chengachenga.
Umepata chenga?
Nikachenga basi.
Shikamoo.
Wajambo.
Vipi?
Basi nikipita mwenzangu.
Ulikuwa unapika?
Nishakula.
Ushakula? Umepika nini leo?
Nimepika ugali.
Sasa wewe uniangalie mwanamke.
Nishakasirika sasa.
Nini tena?
Umekasirika nini tena?
Mume hata haonekani bwana.
Sionekani?
Sionekani wako.
Sasa nipo, majukumu yanakuwa ni mengi bibi.
Nakupigia kelele nakwambia mwenzako tunauguliwa, mwenzangu tunaumwa wanangu kuna
Nilikopo niko bize bibi yangu.
ndio nasema nani mwanao rafiki yako kukapotea nimehangaika kwa leo tena.
Vipi lakini? Huseni, niangalie basi huku watu wataka kuone.
Kwambia hapa nione nifanye
Ai, mwanamke analinga. Haya basi nimekuja.
sitaki.
Jamani, baby analinga baby. Bibi, bibi niangalie huku.
Hata kuangalia wenzangu. Sitaki, ngoja nikuchote maji unapata shida bure.
Jamani pole.
Hussein
Mwanao rafiki yako tangu ni mangapi?
Huseni nimekutana naye mimi msikitini juzi.
alipotelea wapi kwani?
Juzi. Ni mangapi?
Sijui lini hiyo. Salamu aleikum. Salamu aleikum Huseni. Salamu aleikum.
Alipotelea wapi?
Mzima.
Mwenzangu sana kwanza nipoteaga tu.
Vipi bado hali yake ni mbaya sana ni?
Lakini kitu
Lakini sasa nimechoka, basi namwangalia. Basi siku ile Ijumaa nitakuta kapotea usiku Sasa kama kapotelea huku wapi si bondeni huku maji huko bondeni, nikwambia.
Hebu hicho kiti Adamu kalia hapa. Huseni. Vipi? Mzima. Za siku. Ulienda wapi Huseni?
Hussein ulienda wapi?
Ulienda wapi?
Ulienda wapi?
Kwambia rudi hapa midamu mitupu pete pete.
Niko hapa, niko
Eh?
Alipigwa
Alipigwa.
Sijui huko.
au alienda alidondoka alipoenda?
Sasa
Ulidondoka ulipoenda? Alipotea siku ngapi bibi?
siku tatu.
Siku tatu.
Hakuonekana kabisa hapa nyumbani.
Nitafuta sikumuona, nimetafuta nikamsikia mama moja tena anasema sisi tumemwona huko mashine ya maji bondeni huko.
Asubuhi mpaka jioni.
Kwenye mimaji huko. Haya.
Alikuwa kwenye mimaji.
Hussein wewe ulienda na nani huko? Uko mashine ya maji ulienda na nani?
Mashine ya maji ina nani Huseni?
Mwombe wenzangu tukafika hodi.
hapa.
Ulienda
Unaona
Hapa alipo.
wapi?
nguo yangu chafu hii.
Nguo yako chafu hii.
Nguo yako yenyewe chafu.
Umeenda msikitini sasa?
Nakwambia siku hizi mwenzangu akili zake ziko ovyo.
Si nilienda asubuhi.
Ulienda asubuhi? Sasa mbona sasa hivi hujaenda msikitini na watu wanaswali?
Akili zake kwamba ziko ovyo ovyo, hajui lolote.
Dawa zake kwani zimeisha?
Kwani bibi dawa zake zimeisha?
Ai, dawa ndo kama nazidisha.
Dawa kama zinazidisha. Jamani Huseni naambiwa na bibi hapa alipotea na alivyorudi alikuwa amechafukwa damu. Sasa sijui alikuwa amepigwa, sijui amefanyaje.
Sijui alimpiga.
Yaani hata sielewi maskini. Tangia alivyorudi mpaka leo yuko sawa lakini.
Alipo sawa ndo kama unamuona. Jana kutwa ndani.
Ila kula anakula.
Kula ndo kwanza kidogo pale, kidogo pale. Nimempa asubuhi chai na chapati basi.
Asubuhi umempa chai na chapati. Ina maana hata kula yake ni ndogo ndogo sana, si ndio?
Kula ndo hajakula tena. Hajakula sasa.
Hussein, kwani unajisikiaje? Unajisikiaje?
Unajisikiaje Hussein?
Nilisikia
Mwili unauma?
niko vizuri tu.
Uko vizuri.
Unajisikia vizuri?
Hussein.
Akili tu ndio haziko sawa.
Akili mwanangu kama nani kama
Kwa leo katoka siku nzima? Katoka leo?
wale tu.
Hajatoka?
Ndio uko nimemfungia ndani, maana mpaka yeye niko mpaka yeye.
Aliko nyumbani tu. Ulimfungia? Kwani sasa hivi bibi unamfungia?
Sasa nifanye nikichoka mimi na mimi miguu haitaki siku hizi.
Wow, kutembea si ndio?
Niko ndani.
Ukichoka kutembea na maana bidi umfungie tu.
Kutembea inabidi nihangaike kumtafuta wapi sasa
Ha? Haya, tukae basi chini tuongee mimi na wewe. Bibi umependeza usoni.
sitaki.
Bibi, mbona usoni kama una masizi masizi bibi umependeza usoni.
Lakini naenda kuuza mkaa saa hizi.
Unakuza mkaa, ndio maana akasema huyu mwanamke mbona amependeza hivyo usoni.
Wewe nicheke.
Nataka kucheka nini sasa wakati nataka niongee na wewe bwana.
Cheke.
Nataka nikikaa hapa basi bibi tuongee.
Haya, naambia niko mweusi wewe usijani tena jamani.
Hamna huko bwana, huko mweusi uko vizuri bwana bibi, hauna hata mkaa. Kweli bibi, niangalie huku.
Sitaki saa hizi. Hata sasa mambo ya kibinadamu mimi basi Mwajuma na usikinda chuoni, usikinda wapi?
Mwajuma yuko wapi? Hayupo.
Alitoka toka sasa hivi akakoshakosha vyombo hapo kaondoka.
Kumbe mimi nimechelewa kidogo.
Hebu njoo tukae hapa basi uniambie maisha kwanza hapa nyumbani.
Maisha mimi sasa kama mimi sina maisha.
Kaa basi hapa sasa ndo tuongee sasa. Una maisha sasa unakaje huko?
Maisha mimi maisha matatizo moja kwa moja kama hivi matatizo hapa nilipo.
Unanitenga? Matatizo pole. Pole.
Haya.
Umri nao nakwenda. Huseni ndo huyo anakusumbua.
Huseni na matatizo.
Pole. Pole. Yatapita. Hakuna kitu kisichokuwa kina mwanzo wala mwisho.
Sitaki hata kuonekana kwenye maana na hapa nilipo nimechoka.
Pole. Ehe.
Hapa hakuna nimechoka. Kwanza nilikwambia sema kuna mwanangu mmoja wa nini anakaa huko nani huko nini. Siku nilikwambia Mwajuma kaenda kwa babake mkubwa.
Wapi nani wapi?
Anaumwa Huko nini?
Mbagala?
Mbagala Kongowe.
Kongowe.
Anaumwa mpaka leo anaumwa. Kwa hiyo ndio alipokuwa ananihangaikiaga siku hizi nikiwa hivyo na yeye na babake yule Mwajuma kaka. Ni mwenyewe niko najifanya na nawili. Nimetoka kufariki yule bwana. Na huyo naye mwanangu mwingine anaumwa, ndio maana ndo nikaa sina raha tena ya dunia. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Baada kuja wewe nimepata riziki na mahali pa kukaa na nini, ndio nikaa nashukuru alhamdulillah yani. Yule mgonjwa mwenyewe unamsema yuko bado hivi hivi.
Pole. Ndo maisha jinsi yalivyo.
Kuja kuangalia naye mwisho wangu ndio. Unaona? Basi nilipigia simu mara nini dada kule akaniambia oh, ongea na Fabiana simu siku hizi. Niambia sawa.
Kulikuwa kuna nini?
Ilikuwa mambo ya kula.
Chakula kimeisha.
Nilikuwa sina kitu mimi.
Sasa amekutumia?
Katumia wewe, nikwambia ndo utanitumia wewe. Nikamwambia je, anasema haya
Ukaambia chakula nini na nini kimeisha? Hebu haya basi sawa.
Nini sasa mpaka saa hizi tena ndo sina kitu chochote.
Vyote.
Ala. Siku nilikupigia simu ninayo nini chakula cha wiki mbili. Nilimwambia yule mwambie ninacho chakula cha wiki mbili. Basi mwambie sawa. Nimetizamia kimya. Nikamwambia dada mjukuu wangu mwanzo huyu bwana kanitoroka. Hataki hata kunisikia.
Huyu mwanaume ana wanawake wengi.
Wale bwana ana wanawake wengi yule kaka yenu huyu. Basi ndio uzidi kila siku mwambie sina nini mwambie
Na kwa yani niko yani huwezi kuamini bibi. So wewe watu wengi hata wa nyuma wengine naenda hivyo narudi naenda narudi.
Nikaona Ana watu wengi wewe kweli ana watu wengi basi sasa kama na watu wengi ndo ananidharau mie mwanamke wa kwanza kweli hayo. Sawa mimi nikavuta subira.
Sinaona hivi nimekuja sasa. Wajua juzi nimekuja mpaka hapa.
Kuja sasa nitakwambia na madeni utayatoa.
Una madeni? Niambie,
Za vikaa vile nikaenda kununua vya chochote ndo nimekula siku mbili.
Haya niambie madeni unadaiwa shilingi ngapi? Basi ndo niambie mume amekuja.
Sasa wanangu wahangaike tu. Mimi kaambia mimi nakuoneni huruma. Sema naomba nimwambie huyo mume wangu. Kwa hiyo mimi nashindwa. Lakini nanyamaza tuseme neno lolote.
Inshallah Mwenyezi Mungu ataleta kheri kwa kila jambo. Kuna maana vya jamani, bibi yetu jamani ameishiwa chakula jamani. Hebu tunaombeni tumsupport bibi yetu, tununue chakula.
Ndani mwangu mimi
Ndani hana hata chakula jamani. Alikuwa ananiambia mjukuu wangu nimeishiwa chakula.
Na kitu chochote kakaangu
Tunaombeni tumsaidie chakula. Huseni ndio huyo jamani anamsumbua bibi. Huseni anakusumbua namna hii jamani. Hata kulala unalala kweli?
Ni hayo.
Hivi alivyopotea vile ulienda wapi mpaka wapi?
Kwa pote mimi siku kucha na analia peke yangu mwanangu. Mangana kule nilikuwa nafikiri mangana anaweza akampiga au akamuua. Sasa kama hivyo alienda kwa bondeni, mashine ya maji bondeni. Haya, fika kule maji nakwambia haya yamejaa, kapita hivyo na maji. Kwa zote zimeloa. Namba 5, nakujua namba 5.
Namba 5 ndo wapi?
Pita Maputo sehemu hiyo.
Shata namba jua mimi.
Mashine ya maji.
Sipajui.
Mashine ya maji kule unaenda Buza kule kama unaenda kwa Mpalange.
Wapi? Buza.
Yaani tuseme ukifika kwa Mama Kibonge pale. Kuna njia inaingia.
Ile kuna mijengo ya daraja kule. Kule diwani wao nani? Nani diwani wao nani huyo?
Sijui nani. Ila pia kuna njia fulani hivi.
Mkubwa Fella.
Kule Kilungule.
Kilungule.
Kuna njia nyingine unapita hapa.
Kwenye reli hapa. Naijua ya huko.
Unaenda mpaka mashine ya maji.
Sasa yeye alipitia kwenye reli huko.
Yeye kapita, naona kapita Maputo.
Maputo.
Maputo hapa kati kati shoti kati. Moja kwa moja.
Pandisha mlima katemka chini kwanza, alafu akapandisha.
Sasa we bibi kule nani kamuona mpaka akajua huyu ni Huseni?
Kamuona mtu ndo akaja kuniambia, akaniambia Huseni kama nimemuona, kamuuliza mamake Huseni yupo?
Ah.
Kwa hiyo akamwambia Huseni yupo, yeye akamwambia Huseni hayupo. Akasema wewe Huseni amekuta Maputo lelini, anateremka anaenda bondeni nani huku rangi na huko nani mashine ya maji bondeni huko.
Kwa amepotea siku ngapi Huseni nyumbani?
Aliondoka siku ya Jumaa. Jumaa, Jumamosi. Lakini nikampata jioni.
Kwa siku tatu tunasema.
Asubuhi nikafuata, nikahangaika huko nikampata. Basi tangu arudi hata raha hana yule pale alipo jamani.
La, ataipata wapi?
Akitembea tu basi akirudi sehemu hizi. Sasa mwanangu anasema inakuwaje sasa?
Au tumhamishe huku mtaani. Atutete kidogo au kuna nani?
Mwanangu ashaselewa lakini
Kwa hiyo baadaye ulivyopewa hiyo taarifa ulimfuata huko aliko?
Ulimfuata?
nilimfuata asubuhi, nilienda asubuhi.
Ukamkuta anafanya nini?
Afanye nini?
Katulia.
Katembea tembea kachoka. Basi katulia tu huko.
Sijui alikula.
Ah, katembea mpaka kachoka.
Katembea hali.
Ah, lio la nini?
Kwa siku tatu zote hizo hujui kwamba kala hajala.
Hata sasa jamani mwanzo nimetoa nani nimepotea asemi.
Asemi.
Mtu wa kimya.
Basi atakuwa anahangaika kuitafuta nyumba.
Alikopo naitafuta nyumba sasa. Sasa kama safari enda Gongo la Mboto wiki.
Haioni.
Gongo la Mboto wiki.
Wiki nzima aliendaga Gongo la Mboto.
Tafuta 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 mpaka hospitali moto nimeingia. Sababu nataka waangalie hospitali maana umelazwa huku na mpaka polisi. Bibi moja akaniambia nipe namba yako. Nikampa namba yangu. Maana mimi mtu kutembea tembea haya. Na kweli anaenda Gongo la Mboto anarudi, akamkuta kakaa pale kule. Akasema tumemuona mwanae.
Akamkuta mahali amekaa.
Mwanae yuko sehemu fulani. Haya.
Ah.
Basi tukenda kwenda kumkuta na kweli yuko Hussein. Namshukuru Mungu yule.
Pole bwana, ndo changamoto hizo. Vipi Mwajuma naye shuleni?
Mwajuma shuleni kwa siku imefungwa shule, lakini haikufungwa shule. Kaambiwa aende kila siku kwa 500.
500.
Kila siku aende. Haya. Asubuhi karudi sana.
Lakini matokeo yake vipi, unaonaje kwenye kusoma somo?
Sijui wenyewe wasome, sijui maana unajua kusoma takiwa uangalie
Chuo anaenda?
madaftari yake. Chuo anaenda, sijui saa hizi kama ndo kenda au vipi sijui.
Kwani hajakuaga?
Mimi hakuniaga.
Sasa haya anatoka na kuaga.
Unajua haya mambo yenyewe mambo ya video ndio maana watoto wanapotea siku hizi video.
Mwajuma anaangaliaga video kwa watu.
Na bibi moja si hapo kwa Ujuku kuna babu anaitwa Ujuku, kuna watoto wenzio pale.
Anaendaga?
Basi pale wakiweka video vyao basi Hivyo kaosha kaosha vyombo hapo mbio mbio saa kuondoka hata sikumuona. Hata si kama kenda chuoni, si kama wapi.
Ah, mimi naondoka leo. Akija mwambie Fabi anakwambiaje? Acha kwenda nyumba za watu kuangalia video. Haifai.
Alaikum salaam. Jambo.
Asalamu alaikum.
Habari za kwenu?
Karibu.
Huyo nani yangu umemuona hapo njiani? Hussein, Mwajuma.
Mwajuma umemuona?
Hussein naye mwenyewe huyo mkoba wangu mimi. Hussein bado hali yake huyo, mimi natafuta Mwajuma.
Namtafuta Mwajuma tu.
Juma akosi pale kwa mzee Ujuku. Kile kitu mimi nataka aende chuoni. Unaona aende chuoni. Naangalia kama kenda chuoni, kama kwenda. Ukimwona mwambie arudi. Sawa. Hata nawafuatisha wale wenzio sio soma wale, lakini wenzio mimi ndio siupendi kabisa. Mimi napenda kama mtu soma chuo kwanza usome. Alafu baadaye unakuja kufanya mambo yako utajulikana. Lakini mtu kusoma usome, lakini ngoja niseme ngoja nikamwangalia kwanza. Nitaka nikamwangalia huko kwa nani, kwa Ujuku. Kama yupo, kama yupo ananiambia. Nikiona hivi nimetoka kumfungua sasa hivi namuona sasa.
Nani Huseni? Bibi unamfungia Huseni?
Anaondoka, siwezi mimi siku hizi kutembea. Tembea mimi siwezi, nakaa na roho juu na itungu juu. Hiyo juzi mimi usingizi sikulala juzi, akina mtoto kachingi. Hata nikiwa mwendo wazimu. Hata kiwa mwendo wazimu, mtoto ni mtoto tu jamani. Sawa.
Karibu. Nani? Anakaa wapi? Ah, bado hatujamuona. Aka muulize mama yule, mama nani yule bibi yule. Maana na rafiki zake. Wewe nenda tu muulize. Ingia tu muulize.
Sana.
Nenda.
Sasa bibi, mimi naondoka basi.
Nenda.
Sawa.
Ila Mwajuma akija, mwambie kaka zako wakija watakuja kukuchapa viboko hapa hapa. Anatakiwa asome, yeye anaenda kuangalia video. Madrasa anaenda.
Hapa naongopa mwenyewe sema naenda.
Alafu anaenda kuangalia TV.
Nikamwambia juzi juzi ilikuwa hapa.
Hebu muelekeze alipo Adamu. Mama, hebu muelekeze huyu kakaangu alipo. Amfuate.
Oh, kwa juu hapo pale kwa marafiki zake pale.
Amfuate pale. Alafu Adamu uje naye huku tuongee naye.
Kwa marafiki zake. Kwa marafiki zake hapo kwanza juu kwa utaanza kumsikiliza.
Ngoja aje kwanza tuongee naye huku.
Mimi
Kwa nini anaenda nyumba za watu kuangalia mavideo kwa haifai?
tena nafasi ndugu yangu wewe.
Ngoja Adamu aende nani. Sasa bibi, hapa tuanze tuombe watu watume hata kutumia hata pesa mradi uweze kununua vitu vya kula. Pata vyakula itakuwa vizuri, nacho ni heri. Ya mtazamaji wa DTV, nimefika kwa bibi hapa, lakini ndo kama hivyo hali ya Hussein nimewambia ilivyo hali yake, na pia hali ya nyumbani kwa bibi ndo hivyo. Ndani bibi hana hata chakula na chochote. Alinipigia simu, haya karibu. Alinipigia simu kunijuza, akaniambia ndugu yangu, hapa tumeishiwa na chakula kabisa. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsupport bibi yetu huyu. Namba za simu hizi hapo, hizo namba za bibi zinapita hapo chini, mpigie simu kwa chochote kitu kile. Ukitaka kumtumia chochote mtumie bibi hapa, ataenda atanunua vyakula kwa ajili ya kuweka tu ndani. Kwa hiyo tuendelee kumsupport bibi yetu hapa, maana najua tumetoka naye mbali sana mpaka hapa tulipofikia ni kwa nguvu zenu nyinyi wenyewe. Tulimfungulia biashara ya mkaa hapo, bibi alienda kununua mkaa akawa anauza, lakini ndio hivyo, mkaa unaenda mpaka uje kupata faida, so leo wala kesho, na magunia yenyewe aliweka tu kama akiba, na hivyo na yeye sasa hivi umri ushakuwa mkubwa, yeye ndo anasimamia familia hapa, Hussein pamoja na Bi Mwajuma hapa mwenyewe Mwajuma. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kuweza kumsaidia ndugu yetu au bibi yetu hapa kwa ajili ya pesa ya.